Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na ni kwamba kwa kusema ule ukweli, yani in short ni kwamba huko Instagram mambo yamechangamka kweli kweli, na hii ni kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya HARMONIZE na baadhi ya wasanii hapa Bongo. So unafahamu kabisa kwamba HARMONIZE baada ya kufanya ile performance yake, kuna bonge moja la show ambayo ilikuwa linaruka live ambayo ilikuwa inakuwa streamed kupitia moja kati ya application ambazo ni mpya kabisa kwa upande huu hapa Afrika Mashariki, lakini HARMONIZE amepata bahati ya kuwa mtu ambaye amepata partnership na hiyo kampuni. So ni kwamba HARMONIZE ni brand, sio ambassador bali ni yuko katika partnership na hiyo kampuni. Sorry. Na baada ya kupata hiyo nafasi basi ni kwamba of course amefanya show fulani hivi ambayo ni live na imekuwa streamed kupitia application hiyo ya Seka. So siku ya jana majira ya usiku ndipo ambapo HARMONIZE alipata nafasi ya kufanya hiyo show, na katika show hiyo ambayo alifanya bwana ni kwamba HARMONIZE bwana huwaga habahatishi kusema ule ukweli, akitaka kufanya kitu na akitaka jambo lake liende mjini lazima litaenda tu kivyo vyote vile, na hicho ndio kitu ambacho amekiprove HARMONIZE siku ya jana usiku. Ni kwamba show ilikuwa bomba kweli kweli kwa wale watu ambao walipata nafasi ya kuitazama, na mimi pia nimetazama kidogo, japokuwa sio yote, lakini nimetazama kwa kiasi fulani, na ni kwamba nimenotice baadhi ya vitu kuhusiana na HARMONIZE Konde Boy. So kitu ambacho kina trend zaidi sasa hivi mitandaoni ni kwamba ukipita huko Instagram sasa hivi habari ya mjini ni HARMONIZE kutokana na vitu ambavyo amevifanya. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza yeye mwenyewe HARMONIZE ni kwamba aliweka kitu ni kama vile ameweka hinti kuhusiana na hiyo show nzima, lakini aliweka kipande fulani hivi ambacho kimezua gumzo kweli kweli. Ni kipande cha wimbo ambao ameutengeneza ambao ni wimbo mpya kabisa, kama nilivyowahi kusema before kwamba HARMONIZE ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutunga on the spot, na hicho ndio kitu ambacho amekifanya HARMONIZE. Sasa baada tu ya kuachana na Kajala ni kwamba HARMONIZE kumbe bwana alikuwa ana wimbo wake wa kumwimbia ambao alimwimbia ex girlfriend wake ambaye si mwingine bali ni yule binti wa Kiitaliano, unamzungumzia mzungu ambaye anakwenda kwa jina la Sarah Michelotti. So kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima HARMONIZE ameweka hicho kipande akiwa anamwimbia Sarah, na pia vile vile ukiachana hiyo issue amefunguka mazito kuhusiana na sababu kubwa ambayo imesababisha Sarah na yeye kutengana. Lakini all in all ni kwamba at the end of the day ni kwamba Mnyamwezi HARMONIZE aliomba samahani, na huu wimbo wote ulikuwa ni wa kuomba samahani. Wimbo una takriban ya dakika 2 na sekunde 24, lakini ameposti hicho kipande kisha akaweka caption ambayo inasomeka hivi: sorry, sorry, sorry. Ameandika mara tatu kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Kisha HARMONIZE akaendelea kusema kwamba I'm sorry is the only word I can use. Yani kwamba samahani ndio jina, ndio neno pekee ambalo naweza kulitumia. To the one of beautiful woman aliye nipatia miaka 4 ya maisha yake, nami nikampatia 4 ya kwangu. Tulipitia mengi, ila isitoshe kusema nilizingua sana. Ila itoshe kusema nilizingua sana mpaka Mungu alipoamua kuniletea mtoto wangu wa kwanza Zuu Konde, na ndo ikawa mwisho wa safari yetu ya pamoja. Yes, kuteleza kunatokea na muungwana huomba radhi, ila ningeonekana mjinga zaidi ningeendelea kumficha mtoto wangu. Love and respect, and this one is for you. In my next album, my people, run it up, link in my bio, sick. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika hapo HARMONIZE, ni kwamba amesema tu kwamba ukweli kwamba kwa vitu vyote kama the way alivyoelezea kwamba inaonyesha kabisa kwamba chanzo cha yote haya ni kwamba yeye mwenyewe pia kuna baadhi ya vitu amezingua, amekiri hilo, lakini pia vile vile baada ya yeye kupatikana kwa mtoto wake au kuamua kwamba kumweka mwanae public ambaye ni Zuu Konde, ndiyo imekuwa moja kati ya sababu kubwa sana ambayo imefanya Sarah ashindwe kuvumilia haya yote na kuamua kubounce. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima au bidada huyu anayefahamika kwa jina la Karima Story, yeye ameandika, ameposti hiyo show pia, alafu akaandika kwamba hiki kumbe kinaimba mziki wa sayari nyingine. Da, Sarah uko wapi? Hii ni special kwako, umeimbiwa, msamee HARMONIZE, achana na mzungu, njoo uje kuishi kama malkia huku.
Harmonize, njoo niambie bado unampenda Sara? Hicho ndo kitu ambacho mtu mzima Kari amemuuliza Harmonize, na watu ni wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation ya Harmonize kuimba wimbo ambao unasemekana kwamba wimbo huu utakuwa katika album ya Harmonize na huu wimbo ni wa kumwomba samahani Sara. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima, ambapo nataka nikusomea hapa baadhi ya maoni. Kama kwa mfano huyu hapa anaitwa Anda Lezolina Messi amesema kwamba bwana, kumbe ujumbe ulishamfikia, usijali. Rombian Lady amesema kwamba bwana, sawa, wimbo mzuri tumekubali, lakini ndo avae maski ya bikini usoni kweli, usishushe nimefika. Amesema hivyo. Huyu hapa Daniel amesema kwamba bwana, hawarudigi hawa, wewe songa mbele ndugu, hawa sio wakina Mwajuma. Yanamaanisha kwamba Harmonize japokuwa ameomba msamaha kwa Sara, ajue tu kwamba wazungu huwaga hawarudi nyuma, sio kama wakina Mwajuma. Yani amemaanisha kama vile wasichana wa kibongo. Kuna mtu hapa anaitwa Tembo Mkunaji amesema kwamba bwana, ukitaka kujua leo mashabiki wa Domo wameguswa pabaya na hawana cha kuponda, maana Hamo ni fundi mpaka kapitiliza, wote watakimbilia kusema Hamo anataka kiki au Hamo kaishiwa maneno kibao la nguvu ila nguvu ya kuponda hiyo performance hawana, maana Domo wao hizo level wanajua hawezi fika. Someni komenti zao ndo mtajua sidanganyi. Mtu mwingine hapa anaitwa Bonge moja la wimbo, huyu hapa anaitwa MC Big Chris amesema kwamba bwana, bonge moja la wimbo haisee, message imesimama na wimbo huu umetisha, sababu una ujumbe wenye maana ndani yake, unaweza kutumiwa na mtu yoyote yule. So hapa ndo unaonekana kabisa jinsi gani Harmonize anakubalika, na kile kitu ambacho nishawahi kuzungumza kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajua sana kuandika. Leo nadhani utakuwa umepata jibu la kitu ambacho nilichokuwa nasema siku zote. So mimi nimefuatilia sana mziki kwa ujumla na nimegundua kila msanii wa Bongo na kila sifa za kipekee au uwezo wake binafsi aliokuwa nao. So ndo maana nikazungumzia kwa upande wa Harmonize kwanza, ndo nilianza naye na nikaweka wazi kwamba ni msanii ambaye anajua sana kuandika, na pia sio tu kuandika, na ana melody, yani ana maneno na anajua jinsi ya kuyapeleka katika jamii au kwa mashabiki wake ili waweze kusikiliza na kuburudika pia at the same time. Peter Moshi amesema kwamba bwana, kuishiwa kubaya jamani, alijifanya anajiweza. Huyu hapa mwingine anaitwa Salum Design amesema kwamba bwana Harmonize anajua sana kuimba. Kuna mtu anaitwa hapa Ibrahim TZ5 amesema bwana sawa, wimbo ni mzuri sana, sasa ndio avae bikini ya Sara. Sasa ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Simba James amesema kwamba mbona hamuongelei vibaya Chibu aisee. Mahater wote wa Chibu bwekeni bwekeni, tunapenda mibweko yenu. So all in all ni kwamba unasikia hizi habari za kuzungumzia nguo ya ndani aliyovaa Harmonize na nini, ni kwamba Harmonize katika ile performance alikuwa amevaa barakoa fulani hivi ambayo ni kama vile ina nyuzi nyuzi kama sijui ni shanga au vipi. So watu wanasema kwamba ile ni nguo ya ndani ya wasichana. So all in all ni kwamba comment ni kwamba ziko nyingi sana, yani watu wamekuja wamemsifia sana Harmonize kutokana na hii performance. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, kama umesikia wimbo huu basi hebu niambie unazungumziaje swala zima la Harmonize kumuomba radhi Sara? Ni kitu cha kibusara au alikuwa anatafuta kiki au ni vipi? Una maoni gani? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.